Hatari, hoi hoi.
Hivi yule mdada bonge bonge hivi mwenye IST ile ilikuwa ina matatizo, ilichukua hela.
Shinda. Ah, pale mzee nimeambulia namba tu. Hela atoi yule. Nachukua namba tu.
Ameniendekeza mapenzi sana.
Hamna ndugu yangu, mambo ya
Afande, habari afande.
No.
Mbona ugongi sasa?
Hata kama unapajua kwetu ndo hivi.
Tagonga baadaye.
Nini?
Tagonga baadaye.
Kaa, tulia bwana, tulia, tulia, tulia.
Tulia. Shida nini?
Afande.
Kaa.
Ngoja nipumzike. Yaani ni machanga juu ya matatizo.
Majanga gani?
Nimevamiwa.
Majanga gani?
Umevamiwa?
Uvamiwa?
Nimeenda
Hivi kwani mnavamia huu mtaa?
Hivi mtaa saa 1 hivi.
Saa 1 watu wanarudi kazini.
yaani nakwambia afande, nimeenda kwenye kituo chenu Wakaniambia niche huku mmekucha nyumbani, nikasema acha niwapate.
Yeah, tulikuja kupumzika.
Kidogo tunapungua pungua upepo. Wamevamia muda huu, tumetoka tu akavamia.
Muda huu unapoongea na wewe. Yaani nimeponea chupu chupu.
Jamani. Jamani.
Mimi
Ila hawa yani afande hawa mimi sijui nisemaje. Tuna mazoea, tuna mafunzo.
uzuri mimi nilijua kuna siku nitaionyesha jamii matukio kama haya. Unajua toka nije hapa sijasikia ni tukio fulani hivi.
Yaani natamaniki nilikamate kwa mkono wangu mmoja.
Nani nganga ehe, hebu tuelekeze ni wapi huko? Ni mtaa gani?
Ni wapi kwanza?
Ni hapo nyumbani kwangu tu hapo.
Nyumbani kwako.
Hapo hapo tu nyumbani, huu mtaa wa Wakuria hapa.
Hapa.
Wamekuvamia.
Hapa.
Wewe una nini mpaka wamekuja?
Mimi kuna visa fulani naso pale Walikuwa wamegundua nina hela kwenye beki. Sasa umeshtukia tu gaa chini, gaa chini.
Kiasi gani? Kiasi gani?
Ni takriban hela za kutosha.
Hela za kutosha.
Nyingi.
Sasa ila siku hizi bwana, hii nchi imekuwa
Oi.
Unajua na mimi nimekuja kugundua majambazi wa sasa hivi wamezoea nchi.
rahisi sana. Afande, toka tumalize sana
Uwezi ukavamia saa 1 na huyu mkaka anaonekana sisi anatujua.
saa 1
Yeah.
sana mpaka anakuja nyumbani anatujua na anajua uwezo wetu.
Namna hiyo.
Mimi na wewe tunapiga sana, yaani sana.
Lazima tuende. Sasa wewe umewaona wana silaha yoyote?
Ndio afande. Kwanza alikuwa mmoja.
Alikuwa mmoja, alikuwa na silaha.
Alikuwa mmoja, hata sio wengi. Silaha alikuwa nayo.
Silaha alikuwa na silaha.
Silaha alikuwa nayo hii moja.
Sema si tunajua silaha. Rudi.
Alikuwa na silaha, alikuwa na silaha.
Silaha alikuwa na, wameongea silaha.
Yaani
Silaha
Silaha gani?
hapana.
Alikuwa na silaha gani?
alikuwa nayo moja.
Alikuwa na silaha sijui China, lakini ipiga risasi moja ila tu. Sinafuatana mfululizo koko to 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 ika ta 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 ta. Yaani nakwambia hivi, huyo mtaa wote umefunga. Hakuna mtu anatoka, hakuna mtu anaingia. No retreat, no surrender, wote wako ndani.
Ya.
Hivi mimi ninapokuambia nimeponea chupu chupu hapa. Bora mmesema nyinyi mmepitia mafunzo Mnaweza kwenda kusaidia mtaa yani.
Sisi kusaidia nini?
Nani?
Yaani tuunganishe pamoja Nikawaonyesha tu eneo la tukio mirudi kuchipicha. Nyinyi si mmesomea.
Sisi utuoneshe.
Tena sana sana mimi. Mimi haya mambo
Mimi brother, mimi sana, mimi kidogo tu nikwambie wewe ni mwanaume mwenzangu, sikia.
Ndio hapana.
Mimi ndugu yangu, sawa?
Ndio.
Wewe ni kakaangu, si ndio? Lakini mimi jana mke wangu ajifungua, ndugu yangu, yani mkatoto kachanga, hatujakapa hata jina.
Sasa China na chambasi vinaingilia na hapo.
Wewe nani atamlea yule mtoto? Wewe unamjua mke wangu wewe?
Kwa hiyo wewe hapa ndio unaenda ukiwa na uhakika wa kubwa. Si unaenda kumkamata chambasi.
Tuachane na hayo. Unaona mwili. Mimi wa kweli nipigane jamani mimi na jambazi hivi? Tena na silaha ya tu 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 tu. Yaani huyu Toru huyu ni mwenyewe mwana muamini yo brother.
Ila huyu mwili wake unaonekana kuna afadhali fulani.
Ya.
Amefahamu? Ame?
Ndio huyu sasa ukiangalia mwili wake bado mke wake amejifungua mtoto bado ni mdogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe ukienda kupambana na ile chambasi kuna namna hata serikali inaweza kupandisha cheo.
Sema yani unajua nikikwambia ndugu yangu
Kabisa, kabisa nishakwambiaga hicho mimi.
Ndio.
hapa birthday yangu kesho tu hapa. Kesho tu naweza sasa nikienda kupambana na yule jamaa nikifa.
Sasa bande birthday na risasi vinaingilia nache.
Birthday. Ndugu yangu birthday ni kitu cha muhimu.
Wewe kwani mimi
Labda kwanza kama hivi. Alafu mimi kukuachia nguo zangu hizi uende wewe.
wewe sikia.
Sio kitu cha bure. Tumwage.
Yeye tumemkosea nini? Vituo ni vingi.
Kweli. Alafu kwani wewe unatokea mtaa gani?
Huyu hawa ndo wanatafuta kutuua.
Mpaka na mta umeusa Uchina kweli abande umevaa. Natokea tu hapo mtaa wa Wakuria.
Mtaa wa Kulia pale si anaweza ka airport, kutoka airport mpaka pale nauli 1000 kwenda makao makuu kule.
Kule. Alafu pale kuna kina kituo kingine Central iko kule.
Central iko kule.
Sasa kupata majumbani huko.
Bwana, hapana.
Sasa kaka sikia.
Kaka
Ndio.
Mimi nilikuwa na ushauri.
Ndio.
Wewe si ulipita KK nani JKT?
JKT alipita huko.
Hapana, kipindi nakuja.
Mbona mimi nakukumbuka? Huyu jamaa namkumbuka.
Mimi ni wauaji wala. Sikia.
Wewe mimi nakukumbuka, wewe tulikuwa nayo JKT.
Mimi sikia.
Hapana abande.
Wewe shika sasa, kwa mamlaka tumekupa.
Yaani tunakuomba.
Kwa mamlaka.
Mamlaka tunakuvalisha leo.
Nguo sio tatizo.
Si nikupe na shati.
Watu wanaelewa hizi kofia.
Kofia.
Wewe nenda sawa. Halafu kamwambia chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi. Ah, wanaga ujanja wale. Chini ya ulinzi.
Ah, wana wale. Mimi sijuzi niliua hivyo hivyo mwanangu mshikaji we. Majambazi hao.
Ah, kwa hiyo ukinipa hii kofia inakuwa na mamlaka.
Wanakimbia chini ya ulinzi.
Na mimi na mamlaka yote yanakuwa chini yangu.
Mamlaka chini yako.
Ukiangalia na mwili wangu ulivyo hivi.
Sasa wewe fanya kitu kimoja. Ungeenda atabeba vitu yule.
Ataiba. Alafu vile vitu ni vya kwako. Kuwa na uchungu na vitu vyako.
Na vitu vyake.
Usiona sisi tunaweza tusione na uchungu kama ulivyo na uchungu wewe.
Kaka, ngoja nikwambie. Mali si ni zako, ulihangaika mwenyewe. Achana na sisi.
Kwa hiyo afande, unajua kitu ambacho mimi nashukuru wewe, umenipa mamlaka.
Mimi kwa upande wangu.
Kwa hiyo naweza nikafanya chochote wakati wowote.
Sana.
Wewe uwa wale
Kwa hiyo
Wewe wale
majambazi, uwa, maliza, hakuna kesi.
hilo ni chambo suri, ni chambo suri na nimeipenda.
pale piga, tia uchungu.
Kwa hiyo kwa kuwa mmenipa mamlaka, ngoja na mimi niongezee kwako mamlaka.
Mamlaka gani tena?
Sogea nikupe mamlaka. Ukiwa na mamlaka mawili unaweza ukafanya lolote.